Na makundi mbalimbali ambayo yanaathirika na matukio haya ya ajali. Kundi ambalo na lenyewe ni waathirika ni watembea kwa miguu. Ndani ya kundi la watembea kwa miguu kuna watoto ambao Jeshi la Polisi makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani hatuwezi kukunja mikono tukaacha watoto wetu na kundi la watu watembea kwa miguu waendelee kupoteza maisha yao au kupata majeruhi. Ndiyo maana jitihada zetu hizi zinawahusisha hata wenzetu hao wa Amend na taasisi nyingine. Kwa hiyo ni kundi mojawapo ambalo linaathirika na matukio haya ya ajali. Lakini makundi mengine ni makundi ya waendesha pikipiki. Kundi ya waendesha pikipiki, makundi ya waendesha bajaji. Ni makundi ambayo yanaathirika sana na upataji wa majeruhi, lakini upataji wa vifo. Na ni kwa sababu ya makosa haya ambayo ni hatarishi, ambayo tunayaongea kila siku, yakiwepo kwenye hilo kundi upakiaji wa abiria kinyume na taratibu. Tunawaeleza madereva wa pikipiki kwamba wasipakie abiria zaidi ya wawili kwenye pikipiki zao, zaidi ya mmoja. Lakini tunashuhudia baadhi yao wakiendelea kupakiza mishikaki. Sasa wanapokuwa abiria wengi kwenye pikipiki, ajali ikitokea hata ndogo tu, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Sasa ndio maana tunaelimisha zaidi ili yale madhara yasiende kwa watoto wetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona pia hata mkiangalia barabarani ni pikipiki ngapi zinabeba abiria na abiria wenyewe ni wa aina gani. Tunashuhudia makundi ya watoto wa shule darasa la kindergarten mpaka darasa la 7 bado wanapakiwa kwenye hizi pikipiki. Mishikaki, wazazi wapo wanatizama, walimu wapo wanatizama, walezi wapo wanatizama. Sasa tunatizama huku watu wetu wanakuwa kwenye riski ya kupata matatizo ya madhara ya ajali kama hiyo. Ndio maana tunasema hatuna budi wote kwa pamoja kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakomesha ajali hizi ili vijana wa leo, watoto hawa wasiende kupoteza maisha na wakashindwa kuendeleza maisha yao hapo baadaye. Lakini kundi lingine ni madereva wa magari. Ajali kwa sababu hizo, mwendo kasi, kutokuheshimu alama za barabarani. Dereva aheshimu alama, lakini hata pale ambapo anakemewa na askari, utii wa sheria unakuwa mdogo. Ndio maana sasa elimu ni kubwa. Ndio maana tunatoa elimu kubwa kwa makundi yote watumia barabara, ili ifike siku utii wa sheria za usalama barabarani lisiwe jambo la kulazimishwa. Watu wakitii sheria pasipo kusubiri kulazimishwa na askari wa kikosi cha usalama barabarani, mbona ajali zinaisha tu. Ndio maana ya Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumejikita zaidi katika swala zima la uelimishaji. Na niwaombe waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema katika taarifa yangu, nyinyi ni sehemu muhimu sana katika swala hili la kuelimisha. Watu hawatajua. Ukiangalia hii tunayoita program ya Amend ya mahakama ya watoto, bila nyinyi kushiriki kikamilifu katika kutoa yale yanayoongelewa na watoto, yatakayoongelewa na wale watoto, aibu watakayoipata madereva bila kuitoa, watu hawataelimika.